Watakuonesha chuki zao kwa kisingizio cha tunakwambia ukweli kwa sababu tunakupenda. Watu watakunyima michango unayoiweza kwenye kisingizio cha tunakufundisha utafute cha kwako. Watakutangaza kuwa unashindwa kujitenga kwa sababu umeshindwa kushiriki kwenye unafiki wao. Watapaza sauti kuwa huna uvumilivu, unapenda mafanikio haraka, una tamaa, ili wahalalishe unyonyaji wao pindi ulipodai haki yako. Kwenye maneno yao ya wewe unapenda kujifanya mjuaji, kuna ukweli wa tumeshindwa kukudanganya kwenye unachokifahamu. Ukisikia neno kuwa siku hizi umebadilika, kuna ujumbe wa siku hizi umegoma kupelekeshwa. Watakukatisha tamaa kwenye kauli ya bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Akikwambia nahitaji space ya kuwa peke yangu, anaficha ujumbe wa sikupendi tena na nimeshapata bora kuliko wewe. Akikuuliza unafanya kazi gani, anamaanisha ni heshima ipi napaswa kukupa. Akikwambia usidhani wenzio hawanitongozi, ni vile tu nakuheshimu, kuna ujumbe wa nipo na wewe kwa kukuonea huruma tu. Akikwambia anapenda mwanaume anayejiongeza kwenye mahusiano, anamaanisha anataka mwanaume wa kumpa pesa bila kumwomba. Akikwambia zile zilikuwa ni hasira, anamaanisha yule ndiye mimi wa kweli, nikichoka kukuigizia. Akikwambia nina mtu wangu, anamaanisha nenda kajiboreshe kuliko huyu niliye naye, ili mje muwe wote, au nimwachie kwa ajili yako. Akikwambia tutakupigia simu baada ya interview, wanamaanisha pole, kazi uliyoiomba ina anayewafaa ambaye sio wewe. Mtu akikuuliza ni ipi siri ya mchezo, mjibu ni kuyasikia hata yale ambayo hawataki kusema, kuyaelewa yale ambayo hawataki kukwambia.